Chumi, Chumi, tafadhali nakuomba sana, tafadhali usifanye hicho unachotaka kufanya. Sisi bado tunakuhitaji.
Ilumba, mimi nimechoka kuwa sehemu ya vifo vya watu. Acha nikalee watoto wangu.
Naelewa unavyojisikia, lakini unapaswa ubadilishe maamuzi. Kuna njia nyingine ya kufanya tofauti na hiyo. Nakuomba sana sana, kabla hajakulazimisha kufanya hicho unataka kufanya, badili maamuzi yako. Chumi!
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Huyo unayemwona hapo kwenye picha anaitwa Ilumba na mwanamke wake jina lake ni Noli. Cha kwanza hawa watu nataka waachane, alafu na huyo mwanaume afe, yaani afe kifo ambacho cha taratibu chenye mateso ndani yake, na hakikisha hauachi ushahidi. Chengine cha umuhimu, sitaki umpe huyo kijana muda mwingi wa kuwa naye, kukaa naye, kutembea naye, wala kufanya chochote kile. Na ukimaliza hii kazi nitakwambia kwa nini nifanye hivi. Hello babe.
Mke wangu, nimefika nyumbani sijakukuta, uko wapi?
Oh babe, nimekuja kumuona rafiki yangu kwa mara moja anaumwa, ila nitakuwa nyumbani muda si mrefu.
Oh, mpe pole. Lakini pia jitahidi kuwahi maana leo tutatoka.
Sawa kipenzi, nimekuelewa.
Nakupenda.
Nakupenda pia baba.
Bye.
Haya. Nafikiri umenielewa. Mimi naondoka. Nikifika nyumbani nitakutumia pesa yako ya awali kwenye simu.
Vipi? Mbona hiyo simu upokei?
Sasa hivi sipokei namba ngeni.
Tangu lini upokei namba ngeni? Hebu nisikilize. Pokea hiyo simu.
Sipokei.
Halo? Mbona simu zangu nachelewa kupokea, shida nini? Eti baby. Baby.
Oh.
Hapo sasa nimekuelewa. Kwa nini ulikuwa hutaki kupokea simu?
Hapana, mimi mtu simjui.
Hivi ukiniangalia mimi unaniona sina akili, si ndio?
Baby, nimekwambia hii namba sijui. Na kwa nini sasa umemkatia simu? Si ungemwacha endelee kuongea, tumjue ni nani?
Norini. Hivi unaniona mimi sina akili? Kwamba mimi ni mtoto mdogo sielewi hili wala lile, si ndio? Kakupigia simu anakuita baby. Hupokei simu zake kwa wakati. Halafu unasema eti namba ngine mimi simjui. Kwa hiyo ulitaka kwamba aongee mpaka mwisho athibitishe kwamba nyinyi mnakutanaga sehemu fulani, si ndio? Ili zidi kuniumiza zaidi. Hivi kwa nini wanawake mnataka nini? Norini, unataka nini? Ina maana uko chuo kumbe kuna mambo kibao unafanya ambayo mimi siyajui kwa sababu mimi niko mtaani huko, si ndio? Au kwa sababu unaona nyumba yenu nyinyi ni kubwa kuliko hata sisi tulipopanga na brother.
Kampenda mwingine, nawaza
Norini, nakupenda. Lakini huwezi kuwa unanifanyia upumbavu kama hivi naendelea kuvumilia.
niumiza, bora angefanya iwe siri, kaweka bayana kwa macho naona ananikwaza, kutwa kuniliza.
Kumbe ni mshenzi sana mwanamke.
Mwanzo yalikuwa matamu matamu, kila muda simuishi hamu hamu, penzi letu hatamu, hatuna vya haramu vya haramu.
Unasemaje wewe mbwa?
Moyo unalia, natamani hadithia, ila nashindwa kuambia. Nina
Kaka samani.
msaliti hapa kaliki na ni mtiti.
Mambo.
Poa, niambie.
Samani. Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Ndio.
Mimi ni mgeni kaka yangu mtaa huu. Nilikuwa natafuta chumba. Kwa nilivyokuona hivi, nimekuona ni kijana fulani hivi mstaarabu, labda unaweza ukanisaidia. Labda unapokaa kama kuna chumba.
Nini? Hivi unajielewa unachokiongea wewe? Eti nimekosea namba. Yaani kiurahisi tu kabisa unasema eti nimekosea namba. Serious kabisa. Hivi unajua ulichonisababishia wewe? Sasa nisikize nikwambie. Ikitokea tumeachana na mwanaume wangu, wewe ndio utakaye kuja kusuluhisha hili swala. Umenielewa wewe mbwa?
Kwa mimi napokaa kuna chumba. Vile vyumba vyote vina watu. Labda ungeendelea kuzunguka zunguka au njia rahisi ungetafuta tu madalali, ulizia mtu yoyote madalali wa mtaa huu. Unaweza ukapata afu wakakupeleka kwenye vyumba vizuri tu.
Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni mgeni kabisa mtaa huu. Kwa hiyo sifahamiani na watu kabisa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kunisaidia, naomba unisaidie.
Sorry sister yangu, nimevurugwa sana. Na mwanangu mmoja waga ni dalali, alafu nilikuwa nishasahau. Basi ngoja nikupe namba yako mcheke. Yesu kumcheke atakusaidia. Andika. 06 88 85 46. Mpigie huyo.
Samahani kakangu. Samahani kama hautojali. Nilikuwa naomba unisaidie namba yako kwa sababu unaonekana ni mtu mkarimu sana. Umenipa kweli namba ya dalali, lakini kama atashindwa kunisaidia, huenda yeye ukanisaidia pia na tukaendelea pia kuwa marafiki au majirani.
Asante.
Naitwa Ilumba.
Naitwa Dona. Dili done.
Sioni langu kosa, nilompenda kampenda mwingine, nawaza ananiumiza, bora ngefanya iwe siri, kaweka bayana kwa macho naona ananikwaza, kutwa kuniliza. Mwanzo yalikuwa matamu matamu, kila muda simuishi hamu hamu, penzi letu hatamu, hatuna vya haramu vya haramu.
Dada yangu samahani, inaweza nikakaa na wewe hapa?
Sawa, unaweza kukaa.
Dada yangu samahani, mimi naitwa Ilumba. Umenipita pale nilikuwepo nimekaa, lakini baada ya kukaa hapa wewe na kuona unaanza kutoa machozi, na asili ya machozi ina maana kuna kitu kinakusibu moyoni mwako, pengine ni furaha au huzuni. Tafadhali unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Ni kweli kaka yangu, na mengi yanayonithibu. Natamani kukwambia, ila nahofia kuna kitu kibaya kitakukuta. Kuna muda mwingine nawaza kwa nini nimekuja kuteseka hapa duniani.
Ni kitu gani hicho?
Kama nilivyokuambia, nikithubutu kunyanyua mdomo wangu kukwambia, utakufa.
Kunitoa ndani na kunileta nje ina maana gani? Unataka mwanamke wako asisikie tunachoongea?
Baby, naomba nisikilize. Huyu ni mgeni hapa na ndio maana nimekutoa nje ili mazungumzo yetu asiyasikie. Hivi unadhani ulichokuwa unakifanya huko ndani ni kizuri? Sio sawa kabisa baby. Huyu ni mgeni, mimi nimemsaidia tu.
Umemsaidia? Wewe sasa hivi umekuwa shirika la misaada?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Hivi baby, unataka kuniambia kwenye maisha yako haujawahi kukutana na mtu yoyote usimfahamu na akakusaidia? Mbona unataka kuwa hivyo wewe? Ni mtu tu ambaye nimemsaidia, haupaswi kunifikiria unaonifikiria wewe. Hata kama hapa katikati mimi tulikuwa tuna ugomvi, lakini baby, nakupenda. Nolini, siwezi kukufanyia hivyo ambavyo unanihisi mimi. Sio mwanamke wangu. Huyu ni mdada tu, Nilikuwa zangu kule bondeni nimekaa mtoni. Ghafla naye akapita akakaa. Wakati anataka kuondoka akaanguka. Hivyo nilivyotaka kumsaidia ni kumbeba labda ni twende hospitali, akawa amezinduka. Mimi nikahisi tu pengine ni njia labda inamsumbua. Na ndio maana nikambeba nikamleta nyumbani nimpe chakula ale. Baada ya hapo nimuulize maswali kadhaa. Kama ni kumsaidia pengine labda ni nauli aondoke kwao.
Unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaniona sina akili? Unaniona mpumbavu, unaniona mshenzi, si ndio? Yaani kugombana siku moja tu ushaleta mwanamke ndani. Sasa sikia, kama wewe kweli ni shirika la misaada, kusanya wanawake dunia nzima, lika zote, wafupi, warefu, wanene, shuti, utajua mwenyewe yani. Wasaidie. Mimi na wewe kuanzia hivi leo tunavyoongea sasa hivi, usije ukanitafuta, usinipigie simu, yani sitaki kitu chochote kutoka kwako. Yaani sijui hata nimekupendea nini wewe. Yaani wanaume warefu na weusi sijui mpoje nyinyi, muangalie kichwa chake.
Sioni langu kosa, nilompenda kampenda mwingine, nawaza ananiumiza, bora ngefanya iwe siri, kaweka bayana kwa macho naona, ananikwaza kutwa kuniliza. Mwanzo yalikuwa matamu matamu, kila muda simuishi hamu hamu, penzi letu hatamu, hatuna vya haramu vya haramu.
Wewe tena. Kuna kitu nimeondoka nacho nyumbani kwako?
Hapana Nolini, hamna chochote ulichoondoka nacho nyumbani kwangu, lakini nipo hapa kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Nolini, mimi nakupenda wewe, na ndio maana ulivyoondoka nimekaa nimefikiria, nimeona sio sawa, nikufuate na nikuelezee kama nilivyokuambia Nolini, mimi wewe ndo mwanamke wangu, mimi wewe ndo nakuhitaji kwenye maisha yangu. Yule mdada kule sio mwanamke wangu kama unavyonifikiria wewe. Kwa nini hautaki kunielewa hilo? Naomba unisikilize mama yangu, mimi nakupenda sana. Kwenye maisha yangu siwezi kutembea na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Tunagombana mara kadhaa, lakini waga navumilia. Hebu nisamehe basi kama umejisikia vibaya. Rudi basi nyumbani tukathibitishe mbele yake kama ni mwanamke wangu. Atakwambia. Badilisha basi maamuzi yako.
Sikiza nikwambie kitu wewe. Mimi katika maisha yangu huwa nikitoa maamuzi yangu huwa hayabadiliki. Na ukiona yamebadilika, kuna mambo haya mawili. La kwanza, nitakuwa na kuigizia. La pili, kuna kitu nitakuwa nahitaji kutoka kwako.
Ananiumiza, bora ngefanya iwe siri, kaweka bayana kwa macho naona, ananikwaza kutwa kuniliza. Mwanzo yalikuwa matamu matamu, kila muda simuishi hamu hamu, penzi letu hatamu, hatuna vya haramu.
Unajua mshikaji wangu, mimi nashinda kuelewa kitu hapa. Maana umechukua uamuzi mgumu sana. Ni ngumu ndio kumwacha mtu pale amedondoka afu yuko katika hali mbaya. Haya, binti umemsaidia yupo huko ndani. Sasa ikitokea amekufa, kakako utamwambia nini? Maana sidhani kama ana taarifa kama kuna mtu umemsaidia huko ndani.
Kusema kweli kaka sijamwambia chochote. Na kama unavyojua siwezi kuzungumza na kaka kwenye simu ya kawaida. Labda mpaka nimpigie video call. Kwa hapo nilisubiria baadaye baadaye nikizungumza naye nimuelezee. Ila kwa hili haupaswi sana kunilaumu, natakiwa nishauri tufanye nini.
Sasa hapo cha kukushauri mshikaji wangu ni kitu kimoja, yaani tuombe Mungu aamke salama wa binti nawe mwenye afya tele. Hapa tuforce nauli ili aweze kuondoka, maana itakuwa shida sana kama ikitokea binti ampata matatizo huko ndani.
Ila kweli basi hapa tuombe uzima, aamke salama, alafu aondoke zake.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.